Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, man tasabbaha bisab'i tamaratin ajwa lam yadhurrahu dhalika alyawma summu wala sihrun. Hakuna mtu yoyote isipokuwa ana sihri, ana uchawi ndani ya mwili wetu, na sihri inaingizwa na sheitani ndani ya mwili wetu, aidha kwa chuki zake mwenyewe sheitani alizonazo, au ni binadamu amemtuma sheitani yule akuingize sihri ndani ya mwili wako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuathibitisha hilo la kuwa sheitani anaingia ndani ya mwili wa binadamu, na upo uwezekano shetani kama yule akaingiza magonjwa ndani ya mwili wa binadamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi yake akatupa dawa ya sihri, ya uchawi, akisema mtu yoyote akiamka asubuhi empty stomach, tumbo lilokavu, akala tembe 7 za ajwa au tembe 5 kwenye riwaya nyingine, au tembe 3, hata moja ya ajwa ukila inatoa sihri ndani ya mwili wa binadamu. Ndiposa nikasema tende ya ajwa ni muhimu iweko katika majumba ya Waislamu. Kwa sababu gani? Inatibu sihri ndani ya mwili wa binadamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.